Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa 26 ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Mkapa, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0, goli ambazo ziliweza kupatikana katika kipindi cha kwanza, na goli hizi zikaweza kutosha kabisa kwa klabu ya soka ya Simba kuondoka na alama tatu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama wewe ni mshabiki wa Simba, umeweza kuyapokea matokeo haya ya Simba kuweza kushinda dhidi ya mtani Yanga, embu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaoshabikia ushindi huu ukiwa maeneo gani, kwa sababu wenyewe wanakuambia kumfunga mtani kuna noga zaidi ya kubeba ubingwa. Kwa hiyo Simba kwa sasa wanatembea kifua mbele kwa kuifunga klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo kama ni mwana Lunyas, kutembea kwako kifua mbele, embu bonyeza like katika video hii. Fahamike klabu ya soka ya Simba mpango wao ulikuwa ni kuiangamiza klabu ya soka ya Yanga katika kipindi cha kwanza, na ndipo plani hizo zikaweza kufanikiwa kwa sababu Simba walikuwa wakipresi kwa haraka wapindi wanapopoteza mpira, ambapo Simba goli lao la kwanza walijipatia katika dakika ya pili kupitia krosi iliyopigwa na Shomari Salum Kapombe, na goli likaweza kufungwa na Henock Inonga Baka Varane, mwamba huyu kweli kweli, beki ambaye siku ya leo alikuwa katika ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo goli hilo likaweza kuitanguliza klabu ya soka ya Simba. Lakini kabla ya kwenda mapumziko, dakika ya 32 mwamba Kibu Dennis akaweza kudhihirisha kwamba bado ana nafasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Aliweza kustrike mpira nje ya boksi na shuti hilo likaweza kumwacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Djigui Diarra, the screen protector, na mpaka mpira unamalizika Simba wakaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Yanga Sports Club. Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kumalizika na klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0 kupitia aliyekuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga na kwa sasa bado anatambulika kama mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa klabu ya soka ya Yanga. Hapa tukienda kumwongelea the finest from Zanzibar, Faisal Salum. Kwa upande wake naye pia ameweza kutazama mchezo huu kupitia luninga mbalimbali akiwa huko visiwani Zanzibar, ambapo mchezaji huyu ameweza kufunguka maneno mazito kwa kitendo cha klabu ya soka ya Simba kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya Yanga, ambapo ikumbuko Yanga ndiyo waajiri wake wa zamani Faisal Salum, ambapo yeye anadai kwamba klabu hiyo kwa sasa hataki kuitumikia kwa sababu hawamtimizii yale mahitaji yake ambayo aliwahi kuyaomba ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto kupitia Insta story yake ameweza kuposti mnyama Simba akionekana na manyo yake. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii inadhihirisha kwamba kitendo cha klabu ya soka ya Yanga kuweza kufungwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club, basi kwa upande wa Faisal huenda hiki ikawa ni furaha kwake, kwa sababu anaamini Yanga haimtendei yake kuendelea kumng'ang'ania kama mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga. Na ikumbukwe hii si mara ya kwanza kwa Faisal Salum kuweza kumposti mnyama Simba katika kipindi cha sekeseke baina yake na klabu ya soka ya Yanga. Alishawahi kumposti mnyama Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno fulani hivi ya Kikongo. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu Anafurahishwa sana na kitendo cha Yanga Sports Club kuweza kupoteza dhidi ya Simba kwa sababu anaamini Yanga haimtendei haki katika sakata lake ambalo kwa sasa Yanga ndiyo inayomkwamisha kuondoka ndani ya klabu hiyo, kwa sababu yeye mwenyewe Feisal amepata timu na anataka kwenda kuichezea timu ambayo imemtimizia kila kitu ama imemtimizia mahitaji yake ambayo alikuwa akiyataka. Kwa hiyo huyo ni Feisal Salum akifurahia ushindi wa mnyama Simba. Kama ni mdau wa soka, ka comment kuhusiana kitendo hichi.